Makala ya channel hii ya PTB, ambapo siku ya leo ningependa nikupe historia fupi ya kanisa kwa muktasari, ndiposa nitakapokuwa nikifanya yale mafundisho mengine uwe unaelewa kwamba kanisa ilianzia wapi. Kama tunavyojua ni kwamba humu duniani hivi sasa tupo na makanisa mengi. Kuna makanisa mengi yameweza kufunguliwa. Makanisa hayo yote yanaamini kwamba ni makanisa ya Mungu. Kila kanisa linajiita ndilo kanisa la Mungu. Hakuna kanisa ambalo linakubali ni kanisa la shetani. Isipokuwa yanaabudu siku tofauti tofauti. Kuna wale wanaabudu siku ya Jumamosi, kuna wale wanaabudu siku ya Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, wengine wanaabudu siku ya Ijumaa. Na haya makanisa yote yanatumia Biblia moja. Na yote yanakuwa na madai ya kwamba makanisa yote ni makanisa ya Mungu. Inawezekanaje Yesu kuwa na makanisa mengi? Na unapochukua mhubiri wa kanisa kama ya PAG umpeleke kanisa ya SDA ahubiri huko, hawataelewana. Na ukimchukua kanisa ya SDA umpeleke katika kanisa ya Katoliki kuhubiri, ni wanajeshi watakuja kuwatawanyisha, kwa sababu kutatokea vita. Na hao wote wanapoenda makanisani, wote wanasema Yesu anarudi, wote wanasema wanaenda mbinguni, na wote wanatumia Biblia moja. Makanisa haya wachungaji wanatumia Biblia moja kufundisha, ila wanaabudu siku tofauti tofauti. Kumaanisha makosa ipo pale jinsi wanavyosoma Biblia. Na siku ya leo kama tunavyojua wakati huu pia kuna makanisa mengine ambayo yanachipuka kutokana na kanisa la SDA ama Seventh Day Adventist Church. Kuna makanisa mengine mapya ambayo yanafunguliwa, wanajiita wana matengenezo. Tumeona makanisa yao nchini Tanzania yamekuwa mengi, na humu Kenya pia makanisa hayo yameanza kukita mizizi. Na makanisa haya pia wanatumia Biblia moja na ya Waadventista wa Sabato, ila wanasema kwamba kanisa ya wana matengenezo ndilo kanisa la Mungu. Waadventista wanasema kwamba sisi ndilo kanisa la Mungu, na Waadventista wanawapatia jina, wanaanza kuitwa offshoots, kwamba hao wameenda kinyume na mafundisho ya Mungu. Sasa leo ningependa nikupe tu historia fupi ya kanisa, ndiposa huko mbele tutakapokuwa tukizungumzia mafundisho haya ambayo yanaleta migongano katika kanisa, uwe unaelewa mambo haya yaliweza kuanzia wapi. Na ningependa tu tuanze tupitie ama tutatumia kitabu cha Danieli, ambayo kama tunavyojua ndilo kitabu ambalo linaelezea historia ya kanisa karne ya 6 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu mpaka baada ama mpaka hivi sasa. Kitabu cha Danieli kinaelezea mambo haya yote kwa ukamilifu. Na tunaenda kuangalia tu ile njozi ambayo ya Danieli ambayo inaelezea kuhusiana na mnyama, ili tuweze tu kuelewa makanisa yalianzia wapi. Na kama tunavyojua ni kwamba hatuzungumzii swala la Sabato. Sabato liliweza kuanzia pale katika shamba la Edeni baada ya Mungu na mwanawe kufanya uumbaji. Waliweza kupumzika siku ya Sabato. Na katika Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, mitume na manabii wote walikuwa wanaabudu siku ya Sabato. Sisi hatu, ama mada hii si swala la Sabato, ila ni swala la dhehebu. Tunaongelea swala la dhehebu. Dhehebu la SDA lilianzia wapi? Swala la Sabato lilianzia pale katika shamba la Edeni, lakini SDA ilianzia wapi? Hiyo ndiyo mada ya leo. Pia makanisa mengine nitaweza kuyaguzia tu kwa kidogo kidogo. Na Danieli katika njozi lake anaelezea kuhusiana na wanyama, na kama tunavyojua kusoma Danieli 7:17 inasema kwamba wanyama wanawakilisha mfalme ama wafalme. Na ukisoma 8:7 kitabu cha Isaya inasema maji ni watu ama jamii. Kwa hivyo inaposema wanyama, akaona wanyama kutoka baharini, inamaanisha akaona wafalme wakitokezea palipo na watu wengi. Na kitabu cha Danieli 7 kinaongelea kuhusu mnyama wa kwanza ama ambaye ni utawala wa Babeli ambao iliweza kuongoza kuanzia mwaka wa 600 Na nane kabla ya kuzaliwa kwa Yesu mpaka mwaka wa 538 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu. Na utawala huo wa Babeli uliweza kufananishwa na simba. Kisha utawala uliofananishwa na dubu ilikuwa ni utawala wa Amedi na Waajemi ambao uliweza kufuata, na utawala huo uliweza kutawala kuanzia mwaka wa 538 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu mpaka mwaka wa 331 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu. Na utawala huo kama nilivyosema iliweza kufananishwa na dubu. Utawala wa Yunani iliweza kufuata, na utawala huo uliweza kufananishwa na chui. Utawala wa Yunani iliweza kufuata, na utawala wa Yunani iliweza kuwang'oa Waajemi. Kama tunavyoelewa ni kwamba Wamedi waliweza kutawala wa kwanza, kisha Waajemi walikuwa na nguvu, kwa hivyo waling'oa Wamedi, Waajemi wakatawala, kisha utawala wa Yunani ukiweza kuwang'oa Waajemi na utawala huo ukiweza kuingia. Na wakati mfalme wa Yunani alipoaga, utawala wake ukagawanika katika sehemu nne ambayo ni Syria, Misri, Thrace na Macedonia. Kisha tunaenda katika mnyama wa nne ambapo tunaenda kusoma katika kitabu cha Danieli 7:7. Inasema, baadaye nikaona katika njozi ya usiku, na tazama, mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Alikula na kuvunja vipande vipande na kukanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali sana kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10. Na ufalme huu wa nne uliokuja baada wa ule wa Yunani ni ufalme wa Rumi uliotawala kuanzia mwaka wa elfu moja ama 168 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu hadi mwaka wa 476 baada ya kuzaliwa kwa Yesu. Mnyama huyu alikuwa tofauti sana na wale waliotangulia hivi kwamba Danieli alishindwa kuelezea mfano wake. Katika Ufunuo, katika ufalme huu wataondoka wafalme 10. Hiyo inapatikana katika kitabu cha Danieli 7:24, ambayo inawakilisha wafalme 10 wataondokea katika ufalme huu. Na historia inaweka wazi kwamba ufalme wa Rumi uliweza kuangushwa mwaka wa 476. Huo ndio mwaka wa Rumi ulipoangushwa baada mwaka 476 baada ya kuzaliwa kwa Yesu, na uligawanyika katika falme 10 ambazo ni mataifa 10 ya Europa ya leo. Na mataifa hayo kama ninavyojua ni Ufaransa, Italiano, Ujerumani, Uingereza, Uswizi, Uhispania na Ureno. Hapo awali kulikuweko na Heruli, Vandals na Ostrogoths. Na kama unavyojua Danieli 7:24 inaendelea kusema pia kukatokea na pembe ndogo katika zile pembe 10, na hilo pembe ndogo iliweza kung'oa pembe tatu. Na ukisoma kwa umakini utagundua kwamba pembe ndogo ni utawala wa upapa ambao uliweza kuja. Na mwaka wa 533 askofu wa Roma aliweza kufanywa kuwa kiongozi wa makanisa yote, na ndiposa baada ya miaka kadhaa, huyo ni mwaka wa 538 baada ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, utawala ama papa ama askofu wa Roma aliweza kuwekwa kwa kiongozi mkuu wa serikali na aliweza kuwa kiongozi mkuu wa kanisa na serikali. Na huo ndio mwaka ambapo taifa la mwisho ambalo ni taifa la Ostrogoths liliweza kung'olewa. Mataifa haya matatu, Heruli, Vandals na Ostrogoths, yaliweza kung'olewa kwa sababu yaliweza kupinga mafundisho ya upapa. Mafundisho ya upapa ndiyo yaliweza kufanya wakaweza kung'olewa. Na mafundisho hayo tutaweza kuiangalia pale katika kitabu cha Ufunuo siku za usoni, ambayo ni mafundisho ambayo ni yanaitwa usherati, ambayo yanapatikana katika kile kikombe ambayo yule mwanamke ambaye amepanda farasi.
Kukibeba. Na jambo tu moja ningependa kuweza kuliguzia tunapoendelea ni kwamba mataifa haya, fundisho la kwanza ambalo waliweza kulikataa na wakafanya kung'olewa ni fundisho la utatu. Vandals, Ostrogoths na Heruli waliweza kupinga fundisho la utatu ama Trinity, ndiposa waliweza kung'olewa na taifa ama na kanisa hilo la Katoliki ikiwa chini ya upapa. Na mwaka huo wa 538 ndiposa kanisa ama watakatifu wakatiwa mikononi mwake. Ukisoma Danieli 7:25 inasema watakatifu watatiwa mikononi mwake kwa wakati, nyakati na nusu wakati. Unapopiga hesabu zako unagundua kwamba ni miaka 1260. Wakati inasimamia mwaka, nyakati ni miaka mbili na nusu, wakati ni nusu mwaka, kujumuisha inakuja miaka 1260 ambayo ni unabii iliweza kutimia, ambapo kama tunavyoelewa utawala wa upapa uliweza kung'olewa mamlakani mwaka wa 1798 na kiongozi wa Ufaransa Jenerali Alexander Berthier ambaye aliweza kumung'oa na unabii ikaweza kutimia. Kitabu cha Ufunuo 13:10 ambapo inasema mtu akikuchukua mateka atachukuliwa mateka naye. Utawala huo uliweza kung'olewa, na ndiposa kama ninavyojua katika zama za giza watakatifu wale ambao walikuwa wanapinga utawala wa upapa, wale ambao walikuwa wanapinga mafundisho ya kanisa la Katoliki waliweza kuteswa. Hizi viwanja ambazo zinatumika na kuchezea mpira, hizo enzi ndizo uwanja ambazo zilikuwa zinatumika kutesa watakatifu. Uwanja watu walikuwa wanaketi sehemu za juu juu wakitazama watakatifu wakiwa pale chini, wakirushiwa simba, wakirushiwa wanyama wakali wakali, wakiweza kuwararua na kuwala kwa sababu ya kupinga mafundisho ya kanisa la Katoliki. Na kanisa hilo la Katoliki linaweza kukubali ya kwamba ndio waliweza kuua watakatifu, na hakuna yeyote ambaye anaweza kukataa jambo hilo. Wanakubali kwamba ndilo kanisa liliweza kuwatesa watakatifu. Na watakatifu zaidi ya 40,000 walikuwa wakiuliwa kila mwaka. Historia hiyo tutaweza kuiangalia tena kwa undani. Labda niweze kuguzia tu jambo moja kabla sijaendelea. Na unapoangalia utawala huu ambao nimesema ni upapa, ningependa niweze kutoa ushahidi moja ndiposa tuweze kuendelea. Ukisoma Danieli 7:25 inasema kwamba atanena maneno kinyume cha aliye juu. Unavyojua kwamba Papa ndiye anaitwa Baba Mtakatifu. Na ukisoma kitabu cha Yohana 17:11, Yesu anasema kwamba wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa walinde hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Tunajua kwamba jina la Baba Mtakatifu ni jina la Mungu, ila huyo kiongozi ambaye aliweza kutabiriwa anasema kwamba atanena kinyume chake aliye juu, na kwamba anatumia jina la Mungu ambayo ni Baba Mtakatifu. Na mwaka huo wa 1798 ndiposa wakati kiongozi wa upapa ama Papa Pius wa sita alipochukuliwa mateka, uhuru wa kuabudu ukaanza. Biblia ambazo zilikuwa zimechomwa na kufichwa wakati wa zama za giza zikaanza tena kufunguliwa ama kufunuliwa, na watakatifu wakaanza kujisomea Biblia. Kama tunavyojua, historia inaelezea kwamba kanisa la Katoliki huwa hawasomi Biblia, na zama za giza ni maaskofu ndio walikuwa wanaruhusiwa kusoma Biblia katika mass, na waumini walikuwa waende wasikize, hawakuwa wanaruhusiwa kusoma Biblia. Ndiposa mafundisho mapotovu yalikuwa yanaingizwa kanisani kwa sababu watu hawakuwa wanasoma Biblia. Mpaka hivi leo waumini wa kanisa la Katoliki wanapoenda kanisani hawaruhusiwi kubeba Biblia, hawabebi Biblia na hawasomi Biblia. Wanaenda kanisani, masi inafanyika na askofu pale mbele, akimaliza wanaondoka. Hakuna kufanya uchambuzi wa Biblia kwa maana kuna Siri ambayo watajua. Kwa hivyo uchambuzi wa Biblia haifanyiki katika kanisa la Katoliki. Hiyo mambo yaliweza kuanza katika zama za giza. Na mwaka huo wa 1798 baada ya Pope Pius wa sita kuchukuliwa mateka, uhuru ukatokea na watu wakaweza kuanza kusoma Biblia. Na Biblia ikaanza kuanza kurudi, watu wakasoma, wakaangalia unabii uliweza kutimia, huo unabii wa Danieli 7:25 ambapo watakatifu wangeteswa miaka 1260. Na walipogundua kwamba ilikuwa ni unabii umeweza kutimia, walizidi kupata hiyo hamu ya kusoma unabii, ndiposa wakazidi kusoma na wakazidi kuelewa kusoma unabii. Na ningependa tu nikupe historia sasa ya kanisa ya SDA, ambapo nitaunganisha pia makanisa mengine nitakapokuwa nikiendelea. Kama nilivyokuarifu kwamba nakupa tu muhtasari kwa ufupi. Nakupa tu muhtasari. Historia hii tutaweza kuiangalia kwa undani siku za usoni. Historia ya kanisa ya SDA kuanzia mwaka wa 1798 mpaka 1820. Ndio nakupa historia hiyo. Historia kanisa liliweza kuanza baada ya watu kuweza kujisomea Biblia kama nilivyokuelezea. Watu walikuwa na hamu baada ya kuona unabii imeweza kutimia, na wakaweza kujisomea Biblia na wakapata mafundisho mengi ambayo iliwafanya wazidi kusoma na kuwa na hamu ya kusoma Biblia. Mwaka wa 1831 mpaka 1844 kulikuwa na kikundi ama chimbuko la Millerite Roots ama chimbuko la Millerite Movement, ambapo kanisa la SDA iliweza kutengenezwa kutokana na hiyo movement ya Millerites. Kama tunavyojua ni kwamba kulikuwa na mhubiri ambaye alikuwa anajulikana kama Miller, ambaye alikuwa muumini wa kanisa la Baptist, alikuwa mhubiri. Na mwaka wa 1831 alipoambiwa aweze kuhubiri katika kanisa lake, alianza kuhubiri Yesu ama ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Yule Miller alipokuwa akihubiri kukuja kwa Yesu mara ya pili, wale ambao waliweza kuamini ndio wakaweza kuitwa Millerites, ambapo walianza kuamini swala hilo na Miller aliweza kufundisha kwamba Yesu angeweza kurudi kati ya mwaka wa 1843 na mwaka wa 1844 Machi. Hapo ndipo wakati Miller alikuwa ametabiri Yesu angeweza kurudi. Na kuna wale ambao waliweza kuamini mafundisho hayo, na kufikia mwaka wa 1844 watu zaidi ya 100,000 walikuwa wameweza kuamini tukio hilo kwamba Yesu angerudi Oktoba 22 mwaka huo wa 1844. Na ilipofika mwaka huo wa 1844, na watu walikaa mpaka usiku wa manane wakilitazamia kurudi kwa Yesu Kristo. Walikuwa wameketi wakingoja Yesu kurudi, ila Yesu hakuweza kurudi mwaka huo, na ndiposa jina Great Disappointment ikaweza kutokea wakati huo. Great Disappointment, hiyo event ikakuja kuitwa jina hilo Great Disappointment kwa sababu alikuwa anamngojea Yesu angerudi October 22nd, 1844, ila alipokosa kurudi wakakuwa disappointed, ndiposa Great Disappointment ikaweza kutendeka. Historia ya kanisa kuanzia mwaka wa 1844 mpaka 1860. Edison, baada ya disappointment, siku iliyofuata alipokuwa katika shamba lake akitembea, aliweza kuona mbingu limeweza kufunguka. Na kabla ya hayo kuna wale hapo baada ya disappointment, kuna wale ambao waliamini tarehe ilikuwa sawa lakini tukio ndilo halikuwa sawa. Kuna wale ambao waliweza kuamini kwamba tukio lilikuwa sawa ila tarehe haikuwa sawa, na kuna wengine waliweza hakuna chochote ambacho waliweza kuamini. Hawa baadaye walijikusanya, wale ambao waliweza kuamini tarehe ilikuwa sawa lakini tukio haikuwa sawa, ndio waliweza kujisanya na wakaweza kuwa Waadventista kwa sababu walikuwa wanatazamia kurudi kwa Yesu Kristo, na wakaweza kujisanya na wakaweza kuitwa Waadventista. Baada ya hapo Edison siku iliyofuata alipokuwa Anatembea katika shamba lake, aliweza kuona, anasema kwamba kisha nikaona mbingu imefunguka na akaona badala ya kuhani mkuu ambaye ni Yesu Kristo kutoka mahali patakatifu kuja ulimwenguni. Yesu aliweza kutoka mahali patakatifu pa patakatifu, alitoka mahali patakatifu na akaingia mahali patakatifu pa patakatifu mno, ambapo mafundisho ya hekalu ikiweza kuanzia hapo. Fundisho la Heavenly Sanctuary, mafundisho yaliweza kuanzishwa na Edson, ambapo aliweza kufundisha watu wengi na wengine aliweza kushika fundisho hilo. Waadventista pia hivi sasa wanafundisha mambo ya sanctuary ama hekalu la Mungu, kwamba Yesu ni kuhani mkuu hapo ako huko mbinguni akituombea sisi. Fundisho hilo liliweza kuanzia wakati huo. Utunzaji wa Sabato. Historia ya kanisa ya Waadventista kwa kutunza Sabato. Seventh Day Adventist Baptist, kuna mtu ambaye alikuwa anajulikana kama Preston ambaye alikuwa muumini wa kanisa ya Seventh Day Baptist, ambaye Preston ndiye aliyechangia Sabato kuingia katika wale wa Millerites movement, kuingisha Sabato katika kikundi hicho. Aliweza kufundisha, alikuwa anaishi katika sehemu ya Hampshire na alikuwa anafundisha mambo ya Sabato. Naye jamaa ambaye anajulikana kama Frederick Wheeler ambaye alikuwa pia ni mhubiri wa Local Methodist Church Adventist. Kwa sababu swala jina Adventist kama ninavyojua, yeyote ambaye anatazamia kurudi kwa Yesu Kristo anaitwa Mwadventista. Sasa kulikuwa na kanisa ambalo linaitwa Methodist Adventist. Frederick Wheeler alikuwa ni mhubiri kanisa hilo, na alipata ujumbe wa Sabato kutoka na kwa Edson, na alipopata ujumbe huo aliweza kuanza kufunza katika kanisa lake, na wengi waliweza kuamini ujumbe huo wa Sabato. Kisha Wheeler wakaanza kutunza Sabato, na kupitia kwa Wheeler, mtu ambaye anajulikana kama Preble pia naye aliweza kupata ujumbe wa Sabato na akaweza kuanza kutunza Sabato. Na alipoanza kutunza Sabato, aliweza kuchapisha makala ya Sabato, ndiposa jamaa ambaye ama mtu ambaye anajulikana kama Joseph Bates baadaye na J.N. Andrews walikuja wakapata makala hayo wakasoma na wakaweza kuamini mambo ya Sabato. Joseph Bates na J.N. Andrews walikuja pia wakaeneza ujumbe huo wa Sabato, na Ellen White na James White kutoka kanisa la Methodist walikuja wakapata ujumbe huo wa Sabato na wakaweza kuamini, na ndiposa wakaweza kuungana kati ya Aprili 1848 mpaka Disemba 1850, 22 Sabbath conferences zilikuwa zimefanyika. Joseph Bates, J.N. Andrews, Ellen White, James White walikuwa wanakutanika na wakaweza kufanya mafundisho ama zile doctrines issues waliweza kuzungumzia na wakaweza kuelewana. Na J.N. Andrews akawa wa kwanza kabisa kuandika kitabu kinacho itwa Defense of the Sabbath ambayo ilichapishwa mara ya kwanza mwaka wa 1861. Trinitarianism, story ya ama jinsi fundisho la utatu liliweza kuingia katika kanisa la SDA. Karne ya 19 waumini wa SDA hawakuwa wanaamini fundisho la utatu. Ellen White hakuwa ajihusisha na suala la utatu, lakini katika vitabu vyake aliweza kuguzia swala hili. Ukisoma Desire of Ages na Transcripts aliweza kuguzia jambo hili, ila katika vitabu vyote vya Ellen White, vitabu zaidi ya 120, hakuna mahali popote ametumia jina Trinity. Hakuna mahali popote aliweza kujihusisha na swala hilo. Na mwaka wa 1855 James White akatoa kauli yake kuhusiana na msimamo wake wa Trinity, ambapo James White alisema hapa tunaweza taja utatu ambayo inaondoa nafsi ya Mungu na mwanawe Yesu Kristo. Na mwaka wa 1856 James White akatoa kauli nyingine akasema, makosa makubwa sana tunayoweza kupata ni wana matengenezo kuacha kufanya matengenezo Baada ya kusonga mbele na kuacha mafundisho ya upapa kabla kama vile kumwagiliwa maji kichwani kama njia ya ubatizo, utatu na matumizi ama utunzaji wa Jumapili. Kanisa sasa litakuwa huru kutokana kwa mafundisho yake potovu. Hapo ndipo historia ya kanisa ya Trinity ama fundisho la utatu halikuwa katika kanisa la SDA karne ya 19. Je, unajiuliza fundisho la utatu liliweza kuingia lini? Katika video itakayofuata nitaelezea kwa undani jinsi fundisho la utatu liliweza kuingia katika kanisa la Seventh Day Adventist Church. Uchapishaji wa vitabu. November 18, tarehe 18 Novemba 1848, Ellen White aliweza kupata maono kwamba James White aanzishe kutengeneza makaratasi, ambapo James White kwa wakati mwingine aliacha kazi hiyo na kurudi shambani kutafuta pesa ya kutengeneza makaratasi ya uchapishaji, ila Mungu aliweza kumwonyesha ndoto Ellen White kwamba James White asiwe na mawazo ya mambo hayo, Mungu angeweza kuwatimizia. Na uchapishaji Mungu aliweza kuwawezesha, wakaendelea kukua kukua mpaka hivi leo tupo na majumba ya uchapishaji ya kanisa ya Adventista wa Sabato. Hapo ndipo historia ya uchapishaji iliweza kuanzia pale wakati Ellen White alikuwa na James White ndio waanzilishi wa uchapishaji katika kanisa la SDA. Kuanzia mwaka wa 1860 mpaka 1880, jina la SDA liliweza kuchaguliwa. Kama tunavyojua, baada ya kufanya vikao, Mungu aliweza kuonyesha Ellen White njozi na kumfunulia jina hilo, kwa sababu walikuwa waumini ambao wanalitazamia kurudi kwa Yesu Kristo, basi walikuwa wanaitwa Waadventista. Kulitazamia kurudi kwa Yesu Kristo unaitwa Mwadventista. Hata ukiwa unaenda kanisa siku ya Ijumaa na unalitazamia kurudi kwa Yesu Kristo, unaweza jiita Mwadventista. Mwadventista ni mtu yeyote ambaye analitazamia ujio wa Yesu Kristo. Unapomtazamia kurudi kwa Yesu Kristo, basi wewe ni Mwadventista. Na kwa sababu walikuwa wanaabudu siku ya Sabato, kwa sababu walikubali fundisho la Sabato, basi wakaitwa Seventh Day, na wakaweza kuunganisha wakawa Seventh Day Adventist, kwamba hawa ni Waadventista wa Sabato. Na kanisa la SDA katika Biblia, kanisa hilo halikuwa, ila Sabato ilikuwa. Kama unavyojua kwamba katika Biblia Yesu alienda katika kanisa siku ya Sabato, ila hakuwa Mwadventista wa Sabato. Ama hakuwa Mwadventista. Kwa sababu Mwadventista ni mtu ambaye anatazamia kurudi kwa Yesu Kristo, na Yesu mwenyewe ndiye ambaye anatazamiwa kurudi. Kwa hivyo Yesu hakuwa Mwadventista, lakini alikuwa Msabato. Kwa sababu baada yake kuteswa na kusulubishwa na kuaga, alipopaa kwenda angani, wale ambao walikuwa wanatazamia kurudi kwake ndio Waadventista. Kwa hivyo Yesu alikuwa Msabato ila hakuwa Muadventista. Na mwaka wa 1860 jina la SDA liliweza kuchaguliwa, na miaka mitatu baadaye, hiyo ni Mei 21, 1863, General Conference ya SDA iliweza kuanzishwa. Na makambi ya kila mwaka pia kila maeneo pia ikaanza kuanzishwa, na mwaka wa 1868 makambi ya kwanza kabisa iliweza kufanyika katika kanisa la SDA, ambapo makambi yameweza kuendelea mpaka hivi sasa. Ushawishi wa Ellen G. White kuanzia mwaka wa 1827 mpaka 1915, ama Ellen White aliweza kuzaliwa mwaka wa 1827, aliweza kuaga ama kulala mwaka wa 1915. Ellen White, James White na Joseph Bates wakaingiza kanisa katika kazi ya umishonari na utabibu ambayo inajulikana kama medical work ama medical missionary. Kupitia mwongozo wa White kulikuwa na uamsho, idadi ikaanza kuongezeka mpaka 16,000 kufikia mwaka wa 1880, na 1901 idadi ilikuwa 75,000 na kanisa ikaendelea hivyo, idadi ikaendelea kuongezeka kabisa mpaka kufikia mwaka wa 2008 waumini walikuwa wamefika milioni 15, na pia mashule yaliweza kuanzishwa na pia idadi ya wanafunzi ikazidi kuongezeka. Ni historia tu kwa ufupi, nazidi kupitia juu juu ndiposa uweze kuelewa, ila tutazidi kuzungumzia historia hii kwa undani siku zijazo. Worldwide Mission ilianza 1874 na J.N. Andrews akiwa wa kwanza kusafiri. Alikuwa anafanya kazi sehemu ya Switzerland, ndiye alikuwa wa kwanza kazi ya umishonari. Akaunganisha makundi ya Wasabato sehemu hiyo, na 1890 Waadventista wakaanza umishonari duniani kote, na kanisa liliweza kuendelea hivyo. Na hiyo ilikuwa ni wakati rais wa General Conference alikuwa anajulikana kama Butler, na Uriah Smith alikuwa ni editor of the reviews, na kanisa likazidi kukua na likazidi kukua. Organizational developments ya kanisa la SDA. Kuanzia mwaka wa 1660 kulikuwa na three arms of government katika kanisa la SDA. Kulikuwa na local church, kulikuwa na the conference na kulikuwa na the general conference. Lakini lilipozidi kuongezeka kukakuwa na Sabbath schools, kukakuwa na health reform, medical work, printing, distribution of literature, religious liberty na mission. Na General Conference ikawa na kazi ngumu ya kusimamia masuala hayo, ndiposa Union Conference ikaweza kuanzishwa huko Australia na ikazidi kuendelea mwaka wa 1890s, na districts ikaweza kuanzishwa pia upande wa US, na mambo hayo yakaendelea mpaka hivi leo. Mafundisho ama yale misingi ya kanisa. Ellen White aliweza kufariki mwaka wa 1915 kama nilivyoeleza, na viongozi waliweza kufanya mikutano kabla yake kufariki kuangazia tu jinsi Waadventista wa Sabato watakuwa wakisoma na kufafanua masuala ya unabii. Na questions of traditional views iliweza kuulizwa na Benjamin Wilson Washburn. Hiyo masuala nitazidi kuziangalia kwa undani, ila saizi nadhani haina umuhimu, nitazidi kuiangazia tu kwa undani. Na mambo hayo yaliweza kuendelea katika kanisa la SDA, mikutano ikazidi kufanyika. Na mwaka wa 1990 mambo mengine yakiendelea hivyo, na kama tunavyojua hao wa mapayonia waliweza kuaga dunia, na waliweza kuaga dunia miaka kufikia mwaka wa 1931 mapayonia walikuwa wameweza kuaga dunia. Uriah Smith aliweza kuaga mwaka wa 1903, Daniel aliweza kuaga 1905, Ellen White 1915, E.J. Waggoner na David Paulson 1916, Stephen N. Haskell aliweza kuaga 1922, A.T. Jones 1923 na John Norton Loughborough aliweza kuaga mwaka wa 1924. Mapayonia kufikia mwaka wa 1931 ama 1930, mapayonia wote wa kanisa la SDA walikuwa wameweza kuaga dunia, ila maandishi yao yalikuwa yameweza kuchapishwa. Maandishi ya mapayonia yalikuwa yameweza kuchapishwa. Ellen White anasema kwamba naenda kusoma. Ellen White anasema katika Ellen White 1905 Counsels to Writers and Editors page 31 na page 32, Ellen White anasema, "And the standard bearers who have fallen in death are to speak through the reprinting of their writings. I am instructed that thus their voices are to be heard. They are to bear their testimony as to what constitutes the truth for this time." Kwamba Waadventist ama wale waanzilishi ambao wa kanisa ambao waliweza kulala wanapaswa kuongea, wanapaswa kuzungumza tunapoishi siku hizi za mwisho kupitia kuchapisha vitabu vyao.
kuendelea kuchapisha vitabu vyao, ndiposa tuendelee kuangalia masuala ya imani ya Waadventista wa Sabato. Na 2SM 390.1 Ellen White pia anasema, "The Lord has declared that the history of the past shall be rehearsed," kwamba Mungu ameweza kutangaza rasmi kwamba historia ya zamani itaweza kurudiwa as we enter upon the closing of work, kwamba tunapokaribia siku za mwisho historia itaweza kuangaliwa. Every truth that he has given for these last days is to be proclaimed to the world. Every pillar that has established is to be strengthened. Kwamba yale misingi yote ambayo yaliweza kuwekwa pale mwanzoni na wale mapayonia yanapaswa kutiwa nguvu. We cannot now step off the foundation that God has established. Kwamba hatuwezi acha yale misingi ambayo hao mapayonia waliweza kuyaweka na tuweze, we cannot now enter into any new organization, for this will mean apostasy. Hiyo ni from manuscript 129, manuscript ya 1905. Anasema kwamba yale misingi ambayo Mungu aliweza kuweka na wale mapayonia, hizo ndizo misingi ambayo tunapaswa kushikilia na hatuwezi kuingia katika new organization. Na ukisoma 1SM 196 anasema kwamba I have been instructed to warn our people, for many are in danger of receiving theories and sophistries that undermine the foundation pillar of faith. Kwamba anatoa maonyo kwamba kuna wengi ambao kuna uwezekano wa wao kuja kupotea na kushikilia mafundisho ya uongo ambayo ingeweza kuondoa misingi ya imani ya Waadventista wa Sabato. Hiyo ndiyo ilikuwa ni maonyo ama kauli ya Ellen White kwamba kuna watu ambao wangekuja kuondoa misingi hiyo. Na ndiposa unaposoma katika kitabu chake Selected Messages Book 1 page 204, Ellen White anatabiri, kuna maneno ambayo anasema kwamba also sought to bring in the supposition that a great reformation was to take place amongst Seventh-day Adventists. And this reformation will consist in giving up the doctrines which stand as the pillar of our faith. Ellen White aliweza kutabiri akasema kwamba samahani, anaona kungekuja kukuwa na uwisho na matengenezo katika kanisa la SDA, na haya matengenezo yanakuja kusababisha kutupilia mbali zile mafunzo ambazo zinaitwa doctrines ambazo zilikuwa zinasimama kama pila ya imani yao. Anaendelea akisema, and engaging in the process of reorganization. Were this reformation to take place, what will the result? Ellen White anauliza kama haya matengenezo yatakuja kufanyika katika kanisa la SDA, ni nini itasababisha nini? Anasema the principles of truth, kwamba ile misimamo ya ukweli that God in his wisdom has given to the remnant church, kwamba ambayo Mungu ameweza katika hekima yake ameweza kulipatia kanisa lake, will be discarded, kwamba ingeweza kutupiliwa mbali, ingeweza kukataliwa. Anaendelea kusema our religion will be changed. Ellen White anasema dini yetu itabadilishwa. Dini gani? Dini ya kina Ellen White ama SDA ambayo Ellen White alikuwa ndani yake. Anasema itabadilishwa. Anasema the fundamental principles that have sustained the work for the last 50 years will be counted as error. Kwamba yale misingi ambayo yanajulikana kama fundamental principles ambayo imekuwa inatumika katika kazi kwa miaka 50 zilizopita. Hizo ni miaka 50 kabla ya Ellen White kuandika Selected Messages Book 1 page 204. Miaka 50 kabla ya iandike, walikuwa wanatumia kitabu kinachoitwa Fundamental Principles. Na akatabiri akasema kwamba hii Fundamental Principles ambayo tumekuwa tukitumia kwa miaka 50 zilizopita zitakuja kutupiliwa mbali ama zitakuja kuhesabiwa kuwa ni makosa. Swali ni je, hicho kitabu kina nini ndani yake? Na ni kwa nini Ellen White alitabiri kwamba Fundamental Principles ambayo Kitabu walichokuwa wakikitumia kingekuja kutupiliwa mbali. Ellen White alitabiri kwamba kungekuja kukuwa na reorganization na reformation katika kanisa la SDA. Hivi sasa tunajua kwamba kuna makanisa mengi ambayo yanafunguliwa kutokana na kanisa la SDA. Wengine wanajiita wana matengenezo. Tanzania makanisa hayo yapo, nchini Kenya pia yapo. Watu wanaondoka katika kanisa la SDA wanapatiwa jina offshoots. Je, ni nini wanaamini? Ni kwa nini mambo haya ama mambo haya yanatendeka kivipi? Tumeona Ellen White aliweza kutabiri kwamba mambo haya yangekuja kufanyika katika kanisa la SDA. Ukitaka kujua ni vipi mambo haya yanafanyika na ni mafunzo gani na ama mafundisho gani yaliweza kukataliwa ama ni mafundisho gani ambayo yanaendelea na ni nini ambayo inafanya watu wanaondoka katika kanisa la SDA na kuitwa offshoots. Andamana nami ili uweze kutazama video ya pili ambayo nitakayoifanya. Nitaweza kuelezea kwa undani ili uweze kuelewa mambo haya ambayo yaliweza kutabiriwa na Ellen White kabla hajaweza kuaga, kwamba unabii huu umeweza kutimia katika kanisa la SDA. Hivi sasa kuna matengenezo ambayo yanaendelea, na alitabiri akasema it will consist of giving up our doctrines. Kuna yale doctrines ambazo zinakataliwa na kuna zile ambazo zimeweza kuingizwa katika kanisa. Andamana nami hadi katika video ya pili ili uweze kupata kuelewa zaidi. Kwa heri.